Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV na hii ni Sports Battle ya Battle TV. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu, unaweza ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele upate vitu vyetu ambapo tutakuwa tukiviachia kwa wakati zaidi. Notification kila ambapo inakuwa ukiona unakuwa unapata, bonyeza subscribe na alama ya kengele kwa update nyingi zaidi. Sasa moja kati ya habari za ndani ambazo zimetufikia, taarifa ya ndani ambayo imetufikia kupitia kwa vyanzo vyetu vyenye uhakika zaidi kutokea Avic Town katika kambi ya Yanga. Taarifa kutoka kambini kabisa kwa Yanga ni kwamba mchezaji wao ambaye wanamtegemea, mchezaji tegemezi anajulikana kwa jina kama Bernard Morrison Super Ben amelianzisha tena katika klabu hilo. Morrison amelianzisha upya baraa katika klabu hiyo. Inasemekana kwamba Morrison ameanzisha varangati na sasa hivi haelewi chochote kuhusiana na viongozi vile ambavyo mambo yanakwenda. Yeye taarifa nyepesi nyepesi zinasema kwamba Morrison hataki kupangiwa chochote, lakini pia hataki kusikiliza viongozi kwa vile ambavyo anakuwa anaelekezwa na viongozi kwamba afanye hivi fanye hivi, amekuwa haelewi chochote. Na kuna habari ambazo zinasema Morrison amekuwa na tabia za kukimbia kambini mara kwa mara, kuruka geti na kwenda kwenye viwanja vya karibu na maeneo hayo, yaani maeneo ya Kigamboni. Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zina make headlines sasa hivi kwenye platform, lakini pia tumepata habari mpenyezo kupitia kwa watu wa karibu ambao wapo hapo Avic Town kuhusiana na Morrison na wachezaji wenzake, mambo hayako shwari, amelianzisha Morrison na viongozi wa Yanga sasa hivi mambo hayako shwari, amelianzisha. Tukumbuke kwamba Morrison alikuwa Simba, lakini varangati hilo la kutoelewana na wenzake, kutoelewana na viongozi zilikuwa moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara kipindi yuko Simba, mpaka kuna kipindi ikasemekana kwamba Morrison alikuwa akiruka ukuta, amekuwa akitoroka yeye pamoja na aliyekuwa rafiki yake kipindi hicho Jonas Mkude kwenda viwanja maeneo ya Kidimbwi kwenda kula debe, kupiga vinywaji nini. Sasa hiyo imejitokeza tena katika klabu ya Yanga ambapo sasa hivi yuko huko, kwamba Morrison tabia yake hiyo bado anaendelea nayo sana. Nakumbuke kipindi anatoka Yanga kwenda Simba, kipindi hicho utovu wa nidhamu na kutokusikiliza viongozi ambao wanamuongoza pamoja na kocha vilikuwa moja pia kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kwa Morrison alikuwa nazo, na pia ilisemekana ni moja kati ya kitu ambacho kilimsababisha akaondoka katika klabu hiyo ya Yanga na kwenda Simba. Wengi waliamini kwamba pengine Simba angeweza kutulia, lakini pia Simba alienda kulianzisha. Sasa hivi karudi tena Yanga na unaambiwa kalianzisha tena upya, tena ni kubwa zaidi ya huko kwingine ambapo amepita. Hizi ni taarifa mpenyezo ambazo tumepenyezewa. Tuendapo tutakuwa tukipata taarifa nyingi kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison, tutakuwa tukikuletea hapa ndani ya Battle TV kwa wakati zaidi. Sasa kitu kikubwa ni kwamba kama ambavyo nilikwambia mara ya kwanza, bonyeza alama subscribe kwa update zaidi, lakini mimi unaweza ukanicheki Instagram kama Ngovi TZ uweze kupata update nyingi ambazo pia naziwekaga kwenye Instagram.